Ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa Ufaransa Francois Hollande atoa wito kwa Wafaransa kuungana katika vita vya muda mrefu na ngumu dhidi ya ugaidi. Ajali ya ua watu 26 na wengine kujeruhiwa nchini Kenya kwenye barabara kuu kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Tutaelekea Minnesota nchini Marekani ambapo kuna makumbusho pekee ya Kisomali yenye kuhifadhi utamaduni wao na kufundisha vizazi vijavyo historia yao.
Na katika michezo, Serena Williams afoka kwa ubaguzi wa rangi dhidi yake. Inadaiwa bingwa wa zamani wa tenis ya wanaume aliuliza iwapo Serena atazaa mtoto chakleti au vipi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Ufaransa Francois Hollande ametoa wito kwa Wafaransa kuungana katika vita vya muda mrefu na ngumu dhidi ya ugaidi. Ametoa wito huo wakati wa mazishi ya kitaifa ya askari aliyeuawa mjini Paris wiki iliyopita. Suala la usalama lilizusha majibizano makali kati ya wagombea wawili Emmanuel Macron na Marine Le Pen wanaotafuta kuchukua nafasi yake. Bi Le Pen anataka Ufaransa irejeshe tena vizuizi mipakani na kuwarejesha makwao wageni wote wanaochungwa dhidi ya ugaidi. Bwana Macron anatetea mipaka huru na amewataka watu wasiruhusu hofu kuwatawala. Zawadi Machibya anaangazia sera za wagombea hao wawili kuelekea duru ya mwisho ya kumpata rais mpya wa Ufaransa.
Ni sura za kawaida miongoni mwa wengine katika tukio hili. Haukuwa wakati wa kampeni. Emmanuel Macron na Marine Le Pen leo walishiriki kutoa heshima zao za mwisho kitaifa kwa afisa polisi aliyeuawa na magaidi. Rais Hollande anatoa wito wa kuungana kufuatia mauaji yaliyotokea wakati wa kampeni. Sasa wagombea hao wawili wameingia katika kipindi cha kampeni kali za kisiasa. Ni kinyang'anyiro ambacho tayari kimeshageuza mfumo wa zamani wa siasa za Ufaransa, huku kukiwa na matarajio muhimu katika matokeo yake siku za usoni kwa Ufaransa na Muungano wa Ulaya. Jana mgombea Marine Le Pen alitangaza kujitoa kwa muda kuongoza chama chake cha mrengo wa kulia cha National Front ili kutafuta kura zaidi katika duru ya mwisho ya kura Mei 7. Marine Le Pen yuko nje kuwafuata watu akidai mpinzani wake hana ubavu wa kuwalinda Wafaransa. Lakini Emmanuel Macron hana haraka, anajitokeza kama rais tayari. Pengine bado mapema, mengi bado yanahitajika katika kipindi cha wiki mbili zijazo. Masoko ya fedha na Brussels wanaonekana kumkubali Macron, lakini si Marine Le Pen. Marine anapambana kuaminiwa na wapiga kura wa Ufaransa. Anasema yeye ni rais wa watu kwa kuwa sera zake zinazingatia ustawi wa maisha ya watu. Madame Le Pen anapinga muungano wa Ulaya, anataka Ufaransa ijitoe. Pia ni mpinzani wa biashara kubwa. Alipata kura nyingi kutoka kaskazini na kusini, maeneo yasiyo na ajira na yenye vipato vya chini. Emmanuel Macron akaongoza kwa kura za matajiri na miji mikubwa kama Paris na Bordeaux. Anatetea biashara kubwa, anataka muungano wa Ulaya na kutetea jukwaa la waliberali zaidi. Haonekani kuwapa watu wa kawaida nafasi zaidi, lakini pengine kuwa karibu zaidi na waandishi wa habari, na anaungwa mkono na Rais Hollande. Hata hivyo, kipenga cha kampeni tayari kimeshapigwa kwa wagombea wote. Hiki ni kinyang'anyiro cha kutoa hatima yao kisiasa. Wanatakiwa kuwashawishi wapiga kura nje ya utamaduni wao wa kuungwa mkono katika ngome zao za vyama.
Nataka kukaa mbali kabisa, siungi mkono yeyote.
For the second round, I will vote.
Duru hii ya pili nitampa Macron, ingawa sitaki awe rais, lakini namtaka yeye zaidi kuliko Marine Le Pen.
Ikiwa ni Marine Le Pen au Emmanuel Macron, hii ni kampeni ama ya kupata au kukosa kwa wagombea wote. Kwa mtindo halisi wa Wafaransa, mchuano huu ni wa ari na mbwembwe nyingi. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika dakika za mwisho ameufuta mkutano wake na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Sigmar Gabriel ambaye anafanya ziara nchini humo. Hii inatokana na ugomvi kwamba waziri huyo amepanga kuzungumza na wanaharakati wa mrengo wa kushoto. Bwana Gabriel amekataa kufuta mkutano wake na kundi linalojiita Breaking the Silence ambalo limekuwa likilishtumu jeshi la Israel kwa kufanya uhalifu wa kivita dhidi ya Wapalestina. Zambia imeyazuia malori 600 ya Tanzania yaliyokuwa yakisafirisha magogo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Madereva na wasaidizi wao nao wamezuiliwa pia. Taarifa zinaibuka sasa, lakini maafisa nchini Tanzania wanasema kuwa madereva hao wamekuwa kizuizini kwa muda wa miezi 2. Chama cha wamiliki cha malori cha Tanzania kimekanusha kwamba madereva hao walikiuka sheria za Zambia kuhusu usafirishaji wa miti. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameuambia mkutano wa nchi wanaotoa misaada mjini Geneva kuwa kizazi kizima kinakumbwa na njaa na kulemazwa. Nchini Yemen, amesema mtoto mmoja chini ya miaka 5 hufariki dunia kutokana na sababu zinazoweza kuepukwa kila baada ya dakika 10. Yemen inakaribia kukumbwa na baa la njaa baada ya miaka 2 ya vita. Ombi la awali lililotolewa na Umoja wa Mataifa mwezi Februari la zaidi ya dola bilioni 2 kwa sasa zilizopelekwa ni asilimia 15 pekee. Watu 26 wamefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa nchini Kenya katika ajali iliyotokea usiku wa manane kwenye barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Ajali hiyo ilihusisha basi la kubeba abiria na lori la kusafirisha mafuta ghafi ya kupikia iliyotokea katika eneo la Kambu karibu na Mtito Andei. Watu 20 walipata majeraha na kupelekwa katika hospitali za miji ya Kibwezi na Makindu. Haijabainika ni nini kilisababisha ajali hiyo, lakini ripoti za awali kutoka polisi zimesema kuwa dereva wa basi hilo alikuwa anajaribu kupita gari lingine akakosa mwelekeo na kugongana na lori hilo. Kwa mujibu wa Mamlaka ya Taifa ya Uchukuzi nchini Kenya, NTSA, watu 3,000 hufariki dunia kila mwaka kutokana na ajali za barabarani. Mwaka jana 2016, katika muda wa miezi 4 tangu Januari hadi Aprili, watu 349 walifariki dunia kutokana na ajali za magari na wengine 2635 kujeruhiwa. Kulingana na NTSA, mwaka huu watu 313 wamefariki dunia tangu mwezi Januari hadi Aprili tarehe 23, huku wengine 2198 wakijeruhiwa. Takwimu hizi zinaashiria kupungua kwa vifo na majeruhi kutoka mwaka jana hadi sasa nchini humo. Na sasa basi tunaungana naye Samuel Musumba ambaye ni meneja anayehusika na mipango ya usalama barabarani katika Mamlaka ya Taifa ya Uchukuzi kutueleza namna walivyoweza kukabiliana na swala hili linalosababisha maafa kila mwaka. Karibu sana Bwana Samueli. Ongezeko la ajali za barabarani zilisababisha serikali ya Kenya kuna wakati fulani ikachukua hatua kali kabisa, ikiwemo kukatiza safari za usiku kwa muda. Kumekuwa na matokeo yoyote kutokana na hatua mlizochukua?
Tangu tuchukue hatua hiyo ambayo utakumbuka ilitokana na ajali iliyokuwa mbaya sana humu nchini ya mahali panapoitwa Ntulele, tulipoteza watu takriban watu 40. Ilikuwa ni mbaya zaidi. Tukachukua hatua hizo, ikawa ni kwamba kila gari linakwenda ya mwendo wa mbali lazima litekeleze masharti fulani. Mojawapo lazima liwe na ile tarakilishi ya kuonyesha ni mwendo gani ambao inakwenda, na pia kwenye mtandao huo tunaweza kuona gari hilo liko wapi, na pia kuwa na madereva wawili, ili dereva mmoja anapumzika masaa 8, yule mwingine pia hivyo hivyo. Na kweli tukaona kushuka kabisa kwa kiwango cha ajali humu nchini, na tumezidisha juhudi hizo kwa kutumia pia njia nyingine kuweza kuwafundisha na kuwahamasisha hawa madereva juu ya athari hizi za uendeshaji mbaya wa magari, na tumeona matunda yake kwamba ukiangalia magari yanayobeba abiria kidogo kiwango cha ajali kimeteremka, kimeshuka kwa asilimia 18 tangu tuweke kanuni hizi.
Samuel, hatua gani huchukuliwa iwapo dereva ikabainika kwamba ana makosa?
Kawaida tutafanya uchunguzi na tukibainisha kwamba dereva huyu alikuwa na makosa, inategemea ni makosa gani ambayo tutampata nayo. Ikiwa alikuwa ni mlevi, kuna sheria ambayo tutamchukulia hatua fulani. Ikiwa alikuwa anaendesha pia kwa kasi, Tunachukua hatua, na hatua mojawapo ambayo tunachukua ni kwamba tunamnyang'anya hiyo leseni. Kawaida madereva wanaobeba abiria leseni yao ni ile tunaita class A, na tunaondoa hiyo. Tukiondoa hiyo, basi hautawahi endesha tena gari la kubeba abiria. Pia tunakuondosha kwenye hiyo sako, kwa sababu kila gari linapokuwa barabarani kubeba abiria huwa wamewekwa katika makundi ambayo tunaita sako. Kwa hiyo tutamtoa huyo dereva na kisha baadaye atachukuliwa hatua za kisheria kule kotini. Koti itaamua sasa ni kiwango gani ambacho cha hatua ambacho watachukua, aidha atapigwa faini au kifungo hicho.
Umetaja ajali zimepungua kwa asilimia 18. Nimepitia kwenye tovuti yenu, vifo vimepungua lakini kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo bila shaka hiyo asilimia 18 si kitu. Nini tatizo?
Changamoto zimekuwepo. Tunajaribu kila tuwezalo kuhakikisha kwamba kweli zinapungua. Changamoto kubwa kabisa ni abiria wenyewe, wananchi wetu. Unakuta kwamba wanaabiri magari ambayo yamejaa watu, wanaabiri gari ambalo dereva ni mlevi, wako katika gari ambalo linaendesha kwa kasi sana, lakini hawasemi lolote. Labda kama tungeanzia hapo, wananchi wenyewe wazungumze, kwa sababu ni maisha yao, ni maisha yetu, kila mmoja wetu anaathiriwa. Labda hata hao madereva hawangefanya vile ambavyo wanafanya. Isitoshe pia kunao madereva ambao wanapatikana wakati mwingine ni walevi na hali kadhalika.
Shukran.
Hao pia unakuta pia wanachangia hapa na pale.
Shukran sana, shukran sana. Ni Samuel Musumba, huyo ni meneja anahusika na mipango ya usalama barabarani katika Mamlaka ya Taifa ya Uchukuzi nchini Kenya. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais wa Ufaransa Francois Hollande ametoa wito kwa raia wa nchi hiyo kudumisha umoja katika kile alichotaja kuwa mapambano makali dhidi ya ugaidi. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya ametoa rambirambi zake kwa waathirika wa ajali ya barabarani iliyotokea usiku wa kuamkia leo katika barabara kutoka Mombasa kwenda Nairobi. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 17 nchini Marekani, wafungwa wawili waliohukumiwa kifo wamenyongwa katika siku moja. Mahakama ya juu zaidi ilikatalia mbali rufaa iliyowasilishwa na wafungwa hao Jack Jones na Marcel Williams, ambao wote wawili walipatikana na hatia ya ubakaji na mauaji miaka ya 90. Kunyongwa kwao ni sehemu ya hatua isiyo ya kawaida mamlaka katika jimbo la Arkansas ya kuharakisha kuuawa kwa wafungwa wanane ndani ya siku 11. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Mamlaka za mahakama mjini Arkansas zinasema wafungwa hao wawili waliuawa kwa kuchomwa sindano ya sumu baada ya mahakama kukatalia mbali hoja zao za kukata rufaa. Wa kwanza kuuawa alikuwa Jack Jones ambaye miaka 20 iliyopita alipatikana na hatia ya kumbaka na kumnyonga Mary Phillips pamoja na kujaribu kumbaka binti ya mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 11. Kuna mwandishi aliyeshuhudia kunyongwa kwa Jack Jones.
Jack Jones was strapped to a gurney, had a sheet on him from about the neck down.
Jack Jones alifungwa kwa sanda na shuka kutoka shingoni kwenda chini.
His head was kind of clamped, I guess.
Kichwani alikuwa amebanwa kwa vyuma. Alizungumza kwa muda wa dakika 2.
He spoke for about 2 minutes.
Ningeweza kumuona akipumua kidogo na ilimchukua muda wa dakika 14 kufa.
All we could really see was him breathing a little bit, and then, it took him about 14 minutes to pass.
Mfungwa wa pili Marcel Williams alipatikana na hatia mwaka 97 ya kumteka, kumbaka na kumuua Tracy Erickson. William tayari alikuwa katika chumba cha kunyongwa wakati hukumu ya kunyongwa kwake ilipoahirishwa kwa muda baada ya mawakili kutoa utetezi kuwa kulikuwa na matatizo katika shughuli ya kumuua mfungwa wa kwanza Jack Jones kwa kuwa ilichukua muda wa dakika 45 kutia sindano ya sumu kwenye shingo yake, lakini mahakama iliamua hukumu iendelee kutekelezwa. Serikali ya jimbo la Arkansas awali ilitaka wanaume hawa wote wanane wawe wameshauawa kufikia mwisho wa mwezi huu, idadi kubwa zaidi ya wafungwa kunyongwa katika safari moja. Sababu ya kuharakishwa ni kuwa dawa hii inayotumiwa kwenye sindano ya kuua inafikia tarehe yake ya mwisho ya kuweza kutumiwa.
Haya yote yamesababisha maandamano barabarani na kesi mahakamani, mawakili wakisema hatua ya kuharakisha kuwaua wafungwa ni sawa na ukatili na adhabu isiyo ya kawaida. Juhudi hizo mahakamani zimefanikiwa tu kuahirisha kuuawa kwa wafungwa wanne. Wiki iliyopita Ledell Lee alikuwa wa kwanza miongoni mwa wale wengine wanne kuuawa. Mamlaka jimboni Arkansas zinasema wanachofanya ni sahihi. Gavana amesema familia na marafiki za waathirika wa vitendo vya wafungwa hao wawili waliouawa wameshuhudia haki ikitekelezwa. Peter Musembi, BBC.
Minnesota ni nyumbani kwa jamii kubwa zaidi ya Wasomali nje ya Afrika. Japo wako mbali na taifa lao la kuzaliwa, Wasomali huko wanataka kuhifadhi utamaduni wao na kufundisha vizazi vijavyo historia yao. Ni kwa lengo hilo walifungua makumbusho pekee ya Kisomali. BBC ilisafiri hadi Minneapolis kujua mengi, kama anavyoripoti Esther Kahumbi.
Kwa jamii ya wahamiaji kutoka Somalia inayoishi mjini Minneapolis, kuwa mbali hivi na nyumbani inafanya vigumu kuendeleza uhusiano na utamaduni wao. Lakini mambo yameanza kubadilika. Makumbusho ya kitaifa ya Somalia yalikuwa kituo muhimu kwa utamaduni wa Somalia wakati nchi hiyo bado ilikuwa na amani. Lakini wakati wa vita, makumbusho hayo yaliharibiwa na sanaa kama hizi zikaibiwa. Leo hii picha hizi ndio ukumbusho wa pekee wa makumbusho ya Somalia.
Waa kan alaabtii intii kale.
Osman Ali ndiye mwanzilishi wa makumbusho haya. Anaona jengo hili kama daraja kati ya jamii mbalimbali. Ana matumaini kuwa kwa kutoa mafunzo ya historia ya taifa la Somalia mjini Minnesota italeta pamoja Wasomali waliozaliwa Marekani na wananchi wengine wa Marekani.
The young generation who born and raised here in the United States.
Lengo langu ni kutoa mafunzo kwa kizazi cha sasa na wakati huo huo pia wale ambao sio Wasomali ili waelewe historia yetu.
So that's my goal, to educate this young generation, to educate the non-Somalis about the Somali culture and just to know who they are and where they come from.
Wanacheza dansi ili kutoa uelewa wa ongezeko la ubaguzi dhidi ya Uislamu. Baadhi yao walizaliwa Somalia na wengine Marekani. Kucheza densi hii kwa jamii tofauti ni jambo la kifahari sana kwao.
Thousands of people are coming to see our culture and
Maelfu ya watu wanajitokeza kuona utamaduni wetu. Inavutia na watu wanapenda na wataelewa kuwa sisi tunawakilisha Somalia.
Somalia.
Kwa sasa makumbusho haya ndiyo kituo cha pekee ambapo jamii ya Wasomali inaweza kujitumbukiza kwa utamaduni na urithi ambao wamewacha Afrika. Wanatumai kuwa itawahimiza wengine nchini Somalia kujenga makumbusho yao ili kulinda historia ambayo huenda ikapotelea katika mzozo unaoendelea. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni BBC nami ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Nam, bingwa mara 23 wa Grand Slam Serena Williams amemshutumu Ilie Nastase kwa ubaguzi wa rangi. Raia huyo wa Romania ambaye ndiye kapteni wa taji la Fed Cup alitoa matamshi juu ya ujauzito wa Serena pamoja na baadhi ya wachezaji wengine wa kike wa tennis. Kwa sasa Nastase amesimamishwa kwa muda na shirikisho la kimataifa la tennis. Serena amesema kwamba inasikitisha kuona kuwa enzi kama hizi bado kuna watu katika jamii wanaweza kutamka maneno ya kibaguzi kama hayo dhidi yake na wenzake. Pia ameongeza kwamba japo kuna hatua nyingi zilizopigwa, wamevuka mipaka mingi, lakini bado kuna safari ndefu mbele na hatosita kupigania haki. Mashabiki wa Newcastle wamekuwa wakisherehekea kurejeshwa kwa Newcastle katika ligi kuu ya England mwaka mmoja baada ya kushushwa daraja. Timu hiyo ya Benitez ilifunga mtu mabao 4-1 nyumbani kwa Preston North End hapo jana. Baadhi ya mashabiki sugu zaidi wa Newcastle wameelezea furaha yao.
Kwa sasa hivi Newcastle inaongozwa na mwalimu Rafael Benitez, kocha huyu ambaye ni moja katika makocha makubwa duniani, washafundisha vilabu vikubwa vikubwa duniani. Nakumbuka kwamba kocha huyu kokote anapokwenda pale, basi lazima timu aipe kikombe. Amekwenda Real Madrid ameacha kikombe, amekwenda Napoli ameacha kikombe, amekwenda Chelsea ameacha kikombe, amekwenda Liverpool ameacha kikombe. Tumekuja tunahakikisha kwamba msimu ujao tunavichukua vikombe viwili au vote vitatu vilokuwepo. Manake English Premier League tunachukua na FA na kombe la ligi, na uwezo huo tunao. Tuna uwezo wa pesa, tuna uwezo wa mashabiki, tuna uwezo wa kiwanja kikubwa, tuna uwezo wa kocha mkubwa.
Kazi kwao. Misumbwi basi inafahamika mara nyingi kuwa mchezo wa wanaume, japo kunao baadhi ya wanawake waliingia katika fani hiyo. Wengi wanalalamikia changamoto zinazohujumu juhudi zao kung'aa katika mchezo huo kiasi kwamba wanapata ugumu kutegemea kwa pato la kila siku. Lulu Kayega ni bondia wa kike nchini Tanzania ambaye ameamua kuwa mjasiriamali wa kuuza matunda kutokana na kuwa mchezo huo haulipi kukidhi maisha yake. BBC imekutana naye.
Niliamua kuingia kwenye mchezo wa masumbwi, kwanza naupenda, cha pili nilikuwa sipendi kuonewa. Mara kwa mara unakuta unaonewa ukiwa kwenye shughuli zako za kawaida za kila siku. Kama ina maana unakuwa hauko strong, una maana vitu vingi vinakuwa unalazimika kuviachia kwa sababu hauko fit. Nimecheza mapambano 12, nimeshinda mapambano 10, nimepoteza mawili kwa point. Najishughulisha na biashara za matunda. Naamka mapema, nagawa muda wa kwenda kufuata biashara zangu, na pia vile vile nagawa muda wa kuingia mazoezini asubuhi. Nikitoka mazoezini narudi kwenye shughuli zangu za kawaida, na jioni pia napata muda wa kuingia mazoezini pia. Kwanza mchezo wa boxing haulipi. Kwamba kama ungekuwa unalipa, ina maana mimi nisingeweza kuhangaika huku na kuuza mapapai, mara ndizi, mara hiki. Ningesimama tu kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwamba nafanya mazoezi, natoka narudi napumzika, narudi tena jioni naingia mazoezini. Sasa kwa sababu ile mchezo haulipi, tunalazimika kufanya shughuli zingine nje. Kwa unakuta muda mwingi tunachoka. Hata unapokuwa unapata game unakuwa fiti kwa sababu tu ya ule unajituma mwenyewe. Lakini kama tungekuwa tunapata support ya kwamba tuna kile tunacholipwa kinatosheleza, tuna uwezo wa kufanya vizuri. Vifaa vinatufanya sisi tushindwe kuwa vizuri kwenye mazoezi, kwa sababu unaenda mazoezini huna glove, huna clip bandage, huna gram sheet. Yaani vile vitu muhimu vya kufanyia mazoezi unakuwa huna, kwa sababu vinauzwa bei juu. Wewe kuvipata kama wewe inakuwa vigumu, inabidi utumie nguvu ya ziada ili uweze kuvipata hivyo vifaa. Watoto wa kike tunapata shida kwa sababu unaweza ukaenda sehemu fulani kwa ajili ya kufanya mazoezi. Hiyo gym unakuta wengi ni wanaume. Baadaye wewe unaenda kwa lengo moja la kujifua kwa ajili ya mazoezi, unafika pale unakutana na masuala mengine tena ambayo ni nje ya wewe. So unakuta msichana mwingine ambaye ana msimamo wake anaweza kwenda pale kufanya mazoezi, lakini kwa sababu anatakiwa vitu vingine ambavyo ni nje ya yeye, anashindwa kuendelea na mazoezi, anakata tamaa, anaacha. Lakini naamini kama tutakuwa na kocha wa kike ambaye anaweza kuwasimamia vizuri, wanaweza kuwepo wengi na tukawa wengi na tukaleta changamoto Tanzania.
Namni hayo kwa michezo.
Shukran sana Dayo, mwanamke ngangari kweli kweli. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Abdallah Othmani, anasema ametokea Kenya. Anasema lazima serikali ifikirie hatua ya kupanua barabara. Tunazungumzia masuala ya ajali barabarani. Lujegi Katina wa Geita anashauri kuwe na madereva wawili kwa kila basi, ili mmoja akichoka mwingine amsaidie. Wanaendesha safari ndefu inayosababisha uchovu na hivyo ajali kutokea. Na Hawa Shaaban wa Dar es Salaam anasema sheria za barabarani zizingatiwe, serikali ichukue hatua kali kwa wanaosababisha ajali. Hii itapunguza kwa kiasi kikubwa ajali za barabarani. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye, aghlab ukimfikiria mnyama aina ya panda huwezi kuwaza sarakasi, sio? Lakini hiyo haimzuii Meng Meng huyo hapo kufanya mazoezi yake sarakasi katika eneo analohifadhiwa kusini magharibi mwa China. Ukimwona ana ari hasa, wanamhudumia wanavutiwa na kumshangaa tu anavyobiringita. Mtizame, anabiringita, anabiringita, mara te huyo huyo tena kabiringita. Kuna kata alijingoga kwenye ukuta, sijui maskini kama ulimuona. Dayo, unaweza hayo.
Mengine tunawachia kina Panda. Tutakomea hapa basi, tukutane kesho kwa Dira ya Dunia. Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono. Full kubiringita.